Mtazamaji wa Umela Media, kwa hivi sasa imekuwa ni jambo la kawaida kupita kwenye ukurasa wa club tofauti tofauti hapa nchini Tanzania na kukutana na neno thank you ama neno asante, na moja kati ya klabu ambazo hilo neno limetawala kwa sana bana ni pamoja na Simba Sports Club ambao mpaka hivi sasa wamekwisha kutoa thank you kwa wachezaji zaidi ya 6. Hiyo ni kuacha nafasi kwa wachezaji wapya kuweza kuingia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuwa wanakiboresha kikosi chao katika msimu ujao wa mashindano, na wanaamini kutokana na usajili wanaokwenda kufanya wanaweza wakaenda kufanya makubwa zaidi. Lakini muda mwingine haya mambo yanaweza kawa ni vice versa kama umakini usipotumika. Mchambuzi wa soka nchini Tanzania Wilson Oruma, mzee wa Jambia, anajiita pia rais wa wapanda Bayankata. Rais wa panda daladala. Yeye amekuja na mtizamo tofauti kwenda kwa Simba Sports Club kuhusiana na kitu ambacho anakifanya hivi sasa. Wilson Oruma anaamini kwamba Simba ni kweli wana maumivu makubwa ya kutopata mafanikio kwa misimu miwili mfululizo, kwa maana kwamba kushindwa kupiga hatua ambapo wamekuwa wakifikia kwa misimu kadha. Wameshindwa kuchukua ubingwa kwa msimu wa pili mfululizo, ubingwa NBC, wameshindwa kufika nusu finali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanahitaji kuimarisha kikosi, na mpaka hivi sasa ni kwamba Simba amekwisha kuwatema wachezaji wengi na hivyo wanatarajia kuwaingiza wachezaji wengi. Kwanza kabisa ni kutajia wachezaji ambao wametemwa na Simba kabla sija kujiuza zaidi kuhusiana na kipi mzee wa Panda Bayankata amesema. Wamekwisha kutemana hivi sasa na Gadiel Michael, Jonas Mkude, Erasto Nyoni, Beno Kakolanya, Nelson Okwa. Wamekwisha kutemana vile vile na Mohamed Ouattara, wamekwisha kutemana na Victor Akpan. Kwa hiyo hiyo ni orodha ya wachezaji ambao Simba wamekwisha kuwatema. Sasa jambo ambalo Wilson Oruma amewakumbusha Simba ni kwamba maana yake wakiwatoa wachezaji wengi wategemee pia kuwaingiza wachezaji wengi, na unapoingiza wachezaji wengi kwenye timu maana yake inabidi uanze tena kuisuka upya. Kwa hiyo kama mchezaji akishindwa kuzoea mapema ndani ya kikosi anakuwa ni mzigo tena kwa club. Ni tofauti na mchezaji ambaye anakuja alafu anafit moja kwa moja. Kwa hiyo inawezekana kweli wakachukua wachezaji wenye level kubwa ya ushindani barani Afrika, lakini wanakuja kucheza Tanzania katika mazingira tofauti na katika ligi tofauti na ambazo wamezizoea. Kwa mchezaji mzawa anaweza akawa na uangarao wa kimazingira, lakini atakuwa na ugeni wa upande wa club, kwa sababu Simba wenyewe wana fan base kubwa. Inawezekana mchezaji ametoka kwenye club ambayo ina mashabiki wachache, lakini anakuja sehemu yenye pressure kubwa, watu wa mashabiki wanataka matokeo uwanjani, labda afanyi vizuri kwa sababu ya muda bado hajafiti kwenye club, basi mashabiki wakamzomea na kuweza kumtoa kwenye njia, jambo ambalo katika upande mwingine linaweza likawa na athari hasi. Kwa hiyo Oruma anawataka Simba wakati wanaondoa wachezaji wengi na kuwaingiza wachezaji wengi wajipange vile vile katika kuhakikisha kwamba hawa wachezaji wanapata muda wa kutosha kuweza kuisoma Simba Sports Club, kusoma falsafa ya Simba, kuisoma ligi ya Tanzania vizuri, na ili waweze kuleta matokeo mazuri uwanjani. Yote kwa yote ni kwamba Simba ni wazi kwamba wanahitaji mabadiliko makubwa, hilo haliepukiki kwa sababu wachezaji waliopo wengi na viwango vyao ukiangalia haviendani na ngazi ambayo Simba anataka kufika. Wapo wachezaji ambao ukiwapeleka kucheza dhidi ya Al Ahly, club kubwa barani Afrika, Wydad Casablanca, Raja Athletic Club na klabu nyingine ambazo zimekuwa na ushindani mzito kwa Simba, wanaona kwamba wanashindwa kufiti. Yote kwa yote ni kwamba Simba wamekwisha weka wazi kuanzia kwa mwekezaji Mohamed Dewji kwamba wanahitaji kuirudisha Simba yenye hadhi Afrika. Lakini vile vile meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Bwana ahmedally naye pia amekwisha kuonesha msimamo wa klabu hiyo kwa kusema kwamba hawatachukua mchezaji yeyote ambaye hajacheza kombe la shirikisho wala mchezaji yeyote ambaye hajacheza klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Hiyo inaonyesha kwamba Simba wamedhamiria kufanya usajili mkubwa. Yote kwa yote, mtazamaji wa Umela Media, unaweza kuniambia Simba ni mchezaji gani ambaye unatamani aendelee kubaki, yupi aondoke na yupi aletwe? Niandikie hapo chini maoni yako na mimi nitasoma, na naamini pia kuna wengine wataweza kujifunza kupitia mtazamo wako na mambo yatakwenda vizuri kabisa. Kama hujabonyeza neno subscribe, mtazamaji wa Umela Media, basi fanya hivyo hivi sasa ili wa kwanza kuzipata habari zote za Umela Media. Asante sana.